Kuhusiana na thamani yao, na bado mijadala kila siku tunavyozidi kwenda nazidi kuchukua nafasi kubwa, na watu wamezungumza asubuhi, tumezungumza vya kutosha, tunasubiria tuone hiyo thamani jinsi ambavyo, kwa sababu bado wenye taasisi zao za kufanya evaluation hawajafika, na hata taasisi iliyotajwa hatujajua imefanya evaluation kwenye klabu gani nyingine, ni Young African tu.
Yeah, of course. Unajua hili swala Young Africans wanaendelea kuwa wasiri kwenye namna nyingine. Swala la tathmini ya klabu yao, kwenye mkutano wa mara ya mwisho walisema hawajajua tathmini halisi ya klabu yao. Lakini leo hii maana yake ukishatoa tathmini halisi ya klabu, maana yake unaruhusu wale waje wanunue hisa ya klabu yako.
Of course, yeah.
Yeah. Ukisema klabu yako ina thamani ya bilioni 100, maana yake yule atakayekuja kununua shares za klabu yako inabidi azidi pale.
Of course.
Na walisema hawako tayari kuwa na mdhamini mmoja. Walisema wanatakiwa wawe watu wanne wagawanye hizi asilimia 25 kwa kila mmoja.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwenye zile 49 wanatakiwa wazigawanye watu hawa watu wanne.
Kama kuna kitu hata mashabiki wa Yanga wenyewe hawakielewi, yani na ndio chance ambayo wanaitumia hata kuwatukana wachambuzi ni hichi hapa. Yani shabiki wa Yanga anataka kuambiwa kwamba sasa hivi kitu pekee anachotaka kukisikia ni afungulie kipindi cha michezo kwenye redio yoyote asikie kwamba ni kweli bwana Yanga ina asilimia ina thamani ya bilioni
Hapana.
Ili washindane na Simba ambayo ina bilioni 20 au hivyo
ila no. Simba kwenye hili ndugu zangu msiingie kabisa, yani thamani yenu hiyo iko chini sana.
Ila Abu,
Kwa sababu
trust me, Simba wakija kwenye mkutano mkuu, wakija wakasema timu yao ina thamani ya bilioni 120. Nothing you can say.
Au mna mtachosema
Hamna, kwa sababu utasema Young Africans utasema una 100.
Kosa ambalo Yanga amelifanya ni kutangulia kutaja thamani yake ambayo hii inampa nafasi Simba kuipandisha.
Alafu leo hii sio tu hiyo budget. Tumesema ni bilioni 33 ya msimu.
Yeah.
Simba akija akasema bilioni 40, hakuna utakachofanya.
Na lazima budget ya Simba ipande zaidi ya pale Yanga lipo.
Ili kuhakikisha kwamba takwimu hazilingani na za Yanga.
Yeah, of course.
Yani si Yanga si Simba, hakuna ambaye anataka kukaa chini na mwenzake.
Tunakumbuka ukitoka kwenye swala dogo tu ni pale ambapo wamepata mdhamini mpya, yani I mean Simba. Young Africans wakaja kuboresha mkataba wao na mdhamini wao. Kile kiasi ambacho Simba wamekipata kwa mdhamini wao mpya kikaenda Young Africans nao wakaenda kupanda juu yake.
Of course, yeah. Na nataka kukwambia tu hata mikataba ambayo vilabu vikubwa vinaingia Simba na Yanga sio mikataba ya zile namba tunazoziona pale, sio mikataba ya kweli.
Kama mimi kama tu kwenye mikataba kumetokea kuna changamoto nyingi ambazo huwa vilabu hivi vinaonyesha weakness kubwa.
Yani sure, yeah, zile numbers, yani zile numbers ni kwa ajili ya kumkera mtani kwamba nimesign mkataba mkubwa kuliko wewe, lakini about reality hakuna reality wa ile
Mimi
Yeah, of course.
mikataba ambayo umesign, lakini ni kujipa value tu, kwa sababu mpira wetu sisi tushazoea kufake sana.
Yeah. Yeah.
Yani maisha ya mpira wetu sisi ni kufake na kuendesha mpira wetu kupitia siasa nyingi, maneno mengi
Yeah.
yes.
ambayo ndio mashabiki washazoea na tumekubali mpira wetu uende hivyo.
Na
Na hawa mashabiki hawataki uhalisia.
hatujui
Ndio maana nakwambia leo tu watu wako hapa. Hii ni chance ya shabiki wa klabu ya Yanga kumtusi mchambuzi ambaye anaomba ufafanuzi wa bilioni 100 imekuwaje.
Yeah, of course.
Unataka iweje kwani? Si ushasikia bilioni 100, lakini reality hata shabiki pia yule mwanachama ambaye analipa kadi yake jana yuko pale anasikia bilioni 100, hakuna mtu aliraise kidole kuuliza bwana Alex, hiyo bilioni 100 kivipi?
Yeah. Yeah.
Thamani yetu ikoje?
Yeah, of course.
Hatuna hata uwanja wa mazoezi.
kwa hiyo wao walienda kwenye kikao kukubaliana na yale ambayo na
Kupiga makofi, kupiga saluti basi.
Basi.
kukubaliana na yale ambayo yanasemwa na kamati.
Kwa sababu ukisema kile kitu ambacho Young Africans wameingiza in terms ya merchandise, in terms ya kadi za wanachama, mimi mwenyewe baada ya kutoka ile scenario nikakaa nikajiuliza, hivi yule ambao ameaminiwa na tawi lake kiongozi, ameenda kwenye mkutano mkuu, kwa nini usijaji? Uliza maswali.
Jaji of course uliza.
Uliza. Usikubali kuondoka kwa sababu tu umekula chakula, umepewa maji ya kunywa, umepewa ile jezi. Of course, yani
Yeah.
Umekaa VIP.
wewe ni mwakilishi wa tawi lako. Watu umewaacha huku watu karibu 1000.
Wewe ni kama mbunge, unaenda bungeni.
Umeenda, unatakiwa uulize kwa nini klabu imekuwa ina aina ya thamani hii. Je, tunaingiza kiasi gani? Leo hii mimi nitakupa mfano mmoja. Young Africans hawakutoa kwamba msimu huu tulimuuza labda Aziz Ki au tulifanya kiasi fulani. Hakuna sehemu ambayo ilisema tuliuza wachezaji kwa thamani fulani.
Yeah.
Lakini mtu amekaa tu.
Kama bwana saluti kwa nani?
Amekuja kushangilia sehemu ambayo alisema engineer kwenye kujenga uwanja watu wakashangilia.
Of course, yeah.
Lakini sehemu ya msingi Ya klabu yako. Wewe ni mwanachama, unalipia kadi, lazima kuna vitu ambavyo details ndogo ndogo uzielewe kwenye klabu yako.
Sema hata wanachama wenyewe, unajua wanachama wanashindwa kutofautisha kati ya shabiki na mwanachama. Yaani ukijiita mwanachama wewe ni part ya club.
Yeah, of course.
Una audacity ya kuuliza chochote kwa sababu unalipia.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yaani 24,000 yako ambayo unalipia leo ndo inaenda kujazia kumsajili mchezaji wa milioni 800, milioni mia ngapi?
Yeah. Kabisa. Sasa mbaya ni kwamba wanachama ukiwaangalia wenyewe wamekuwa kama ndio wasemaji pia wa klabu.
Hey, of course.
Sasa hiyo nayo inakuwa ni changamoto, kwa sababu mimi ninachoamini mwanachama anakaa kwenye kikao anapoletewa takwimu za timu msimu mzima, manake tunazungumzia labda mapato na matumizi, unategemea kwamba huyo ambaye ni mwanachama hawezi kureasoning kwamba hiki kilitumikaje na kwa nini mnatuambia klabu ina thamani ya bilioni 100.
Yeah.
Lakini kinachonishangaza ni kwamba huyo mwanachama haulizi kwenye kikao, lakini akitoka nje ya kikao anakuja kuielezea timu ina bilioni 100 thamani.
Kitu kingine ni kwamba of course, kitu kingine ni kwamba Yanga wanapenda trendi, na kwa hilo wamefanikiwa kwa sababu hata mtani wake pia ana jambo tarehe 10, lakini kinachozungumzwa sasa hivi kwenye mitandao sio jambo la Simba wala sio jambo la ni bilioni 100 sasa.